Haleluya, mtu wa Mungu, kwa neema na upendo mwingi wa Mungu ambao amenipenda nao na alivyonisaidia kunitoa alikonitoa mpaka nimefika hapa nilipo. Amenilisha vyakula kwa hatua mbalimbali, naam, hata nimefika hatua hii. Najua si hatua ya juu sana, lakini nayo ni hatua, kwa sababu ukidharau hatua uliopo hauwezi ukataka kufika hatua nyingine. Mungu amenipa neema leo niseme tena nawe, niseme na moyo wa mwanadamu ambao unataka uwe na picha kamili ya Mungu. Na leo nimekuja na title hii kwamba tumekosa watu ambao wana uwezo wa kuyaangamiza maisha yao au kukubali kuumia ili wengine wafaidike. Hao ndio watu tuliowakosa duniani. Tunao wahubiri, tunao wachungaji, tunao maaskofu, tunao watu wenye vyeo, tunao watu wenye kima zao, lakini watu tuliowakosa ni watu walioradhi kuyaangamisha maisha yao ili watu wengine wafaidike. Nimejaribu kuwa na tafakari kwa siku nyingi, hasa kuna kipindi cha nyuma hapa ambacho nilikuwa nafundisha somo kanisani kwamba mtu aliye na thamani kwa Mungu na kwa wanadamu wengine ni mtu ambaye atakuwa yeye maisha yake ni ili amnyanyue mtu awe na level ya imani kama yeye alivyonayo. Paulo anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Mimi ninayoongea hapa, maandiko hayo sistahili kuyasoma kwa sababu hata mimi sijaonyesha njia. Yaani hapa nilipo ndio niko, kuna mtu namfuata kama anavyomfuata Kristo. Naam, hata wewe ukiona ni kama uko nyuma yangu, unaweza ukaniiga kwa mambo ambayo unaona ni mema, kwa sababu Yohana anasema katika waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana una sura moja tu wa waraka mstari wa 11 anasema mpenzi au wapenzi, igeni wema msige ubaya. Igeni wema msige ubaya. Hivyo hata kama ukiwa umenizidi mengi, basi kuiga wema ambao huenda naweza nikawa ninaufanya na wewe haufanyi, hakuna dhambi yoyote. Na mwisho yote wema huwa ndio kitu ambacho kinafanya watu wastawi zaidi. Anasema mpenzi, usige ubaya bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumuona Mungu. Hiyo ni waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 11. Najaribu kuongea kwamba tumekosa watu walio tayari kuyaangamiza maisha yao. Nasikitika kwamba duniani wako wahubiri ambao wanafikiria maisha yao yanufaike, wako wachungaji wanafikiria maisha yao yanufaike, wako watu wanajiita wahubiri wakubwa, lakini wanachofikiria ni maisha yao yanufaike na si watu wanufaike kupitia wao. Kwangu mimi ni masikitiko, lakini pia namshukuru Mungu sana kwa sababu alinipa kulelewa na mzazi ambaye ameangamiza maisha yake. Mara kadhaa mamangu anayenilea kiroho huwa anairudia hii sentensi, mara nyingi sana huwa anairudia. Naamini wengi ambao huwa wanamsikia wakiwemo watu wa kanisani na wa nje huwa hawaitilii maanani sana, lakini mimi huwa ni moja kati ya sentensi ambayo inanifanya kwanza nimheshimu babangu, pili inanifanya nijione kwa Mungu na deni kubwa sana. Moja kati ya sentensi ambayo nikisikia inanifanya nijione hapana, kwa Mungu nina deni kubwa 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 sana. Mamangu anaiongea hii sentensi kwamba muogope sana mtu ambaye amefyeka ujana wake kwa ajili ya Mungu. Na ninafahamu wako baadhi ya watu ambao huwa wanasema mchungaji anasema amefyeka ujana wake kwa ajili ya Mungu, mbona ameoa na mke ana mtoto, inakuwaje Lakini mimi nadhani wengi huwa wanashindwa kuelewa tafsiri ya maneno ya mamangu. Mimi kwa sababu huwa najaribu kuingia kwenye mioyo ya wazazi, hivyo huwa najaribu kuwa ile sisi tunaita empathy. Empathy ni uwezo wa kufeel anachofeel mwingine, kuona kama ni babako ana feel vipi, kuona kama ni mamako anaongea vitu ana feel vipi, vile anavyoongea anaongea akiwa na feeling gani, tunaita empathy. Kwa mimi huwa najaribu kufeel kile ambacho anaongea, na huwa nafahamu kwa sababu yeye ni mama na ameishi na baba muda mrefu, hivyo ameona ni kwa jinsi gani alivyofyeka ujana wake. Najaribu kuongea mifano ya watu kwa sababu na mimi ndo najaribu kuiga na kupita humo. Sijafikia bado, ila najaribu kuiga na kupita humo, na najaribu kukuonyesha wewe kwamba ukipita njia hiyo utakuwa ni moja kati ya mtu mwenye value duniani, utakuwa ni moja kati ya mtu mwenye thamani duniani. Naongea kitu gani hapa? Ni kwamba huyu ambaye anaitwa na kuonekana sasa ndio mbarikiwa, ndio mtu maarufu, ndio mtu anajulikana na watu, ni mtu ambaye ziko nyakati alikuwa anaweza akauza DVD na akaingiza hata milioni 100 kwenye huo mwaka, lakini nyumbani mke wake na mtoto wake mwaka mzima milioni 100 amezipata, hajawahi kula kuku, hajawahi kula nyama ya kuku. Unaweza ukasema kwamba huyu ni baba ambaye anatesa familia, lakini interpretation ya upande wa pili au tafsiri ya upande wa pili ni kwamba kwa nini hajawahi kula kuku? Hizo pesa alikuwa anazipeleka wapi? Je, alienda kuinvest kwenye biashara, kwenye miradi au alizipeleka wapi? Zilikuwa ni pesa ambazo washirika, mwingine hana mtaji wa kuanzia biashara, mwingine hana pango anamlipia. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba hapana, ukifanya hivyo unakuwa unamlemaza mshirika. Mimi nasema haumlemazi. Kwa nini? Kwa sababu haumlipii pango kila siku, unamlipia mara ya kwanza ili aweke kazi zake vizuri. Akishaweka kazi zake vizuri, anaanza kujilipia mwenyewe. Sisi ni moja kati ya kanisa tunalofundisha kujitegemea, uwezo wa wewe kula na kuvaa kwa pesa zako, uwezo wa wewe kuishi kwenye namna bora kwa pesa zako, hata kama hujasoma, hata kama huna elimu. Darasa la pili wanaendesha maisha yao tena kwa ubora kuliko wanavyuo na form 6 kama sisi, kwa ubora wa hali ya juu. Hivyo huwa tunaamini ibada na elimu ya Mungu ndio mwalimu wa kweli. Nachojaribu kuongea hapa nini ni kwamba wale watu wakiwa bado hawajaimarika walikuwa wanasaidiwa pesa, huyu anapewa 200,000, huyu 300,000. Sasa akili yako inaweza kukwambia Kikosi Kazi ni kanisa zuri, kumbe wanagawa pesa namna hii, mchungaji Mbarikiwa anagawa pesa namna hii. Usifikiri pesa unagawiwa tu, inatokea tu unagawiwa. Mpaka umegawiwa pesa, lazima kwanza tu tunaona moyo wako wa kufanya ibada, tu tunaona una moyo, na usifikiri moyo wa kufanya ibada tutaupima tu kwa sababu umekuja siku mbili siku tatu. Moyo wa kufanya ibada unaonekana, yani hata mtu akija siku moja, moyo wake ule wa kufanya ibada unaonekana. Huyo ndo mtu ambaye tunaweza kusema tumsaidie vitu moja mbili tatu, ili aweze kupiga hatua, angalau afike pale anaweza akawa na mshindo duniani. Nachojaribu kusema ni kwamba dunia imekosa watu kama hao. Mimi najaribu kwa sababu kidogo huenda kuna vipesa na vishikashika, hata kama sio vingi, lakini 200,000, 200,000, 100,000, 80,000, 50,000 na vishikashika. Lakini najaribu kwa sababu najaribu kuona kwamba hapana, babangu ni mtu ambaye kweli hata mama akirudia kusema amefyeka ujana wake, nasema ni kweli amefyeka. Angeweza kula zile pesa na familia yake, angeweza kujitajirisha kwa mali, angeweza kuwa na vitu vingi, lakini aliona ya kwamba ni heri asiwe na vitu, ila akawa na akiba ya kweli ambao ni wema. Aliona ni heri asiwe na mali nyingi, lakini akawa na akiba ya kweli. Mimi najaribu hata kuongea ili kwamba nikwambie na wewe kwamba aina hii ya maisha ndio nzuri zaidi. Aina hii ya maisha Itakufanya wewe moja kati ya mtu unique, mtu wa tofauti, wa pekee duniani. Kwa nini utakuwa wa pekee? Kwa sababu watu wanaweza kuangamiza maisha yao au kukubali kuishi maisha dhaifu, kukubali kuishi maisha ya kula maharage, nyanya chungu, wakati mamilioni ya pesa anapitia mikononi mwake. Hao watu ni watu ambao Mungu huwa haoni haya kuwekeza uzima, kuwekeza neema, kuwekeza nguvu. Maneno yao wakiongea, wanaongea maneno ya kawaida. Hawahubiri kwa mtetemo na kusema Mungu alisema, lakini hata wakiongea kawaida, maneno yanakuwa na uzito kwenye mioyo ya watu na watu wanayasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu wanaona huyu mtu ana moyo wa ajabu, moyo unique, sijawahi kuona moyo kama huu duniani. Nami nakwambia leo ya kwamba ukiishi aina kama hii ya maisha, utakuwa ni moja kati ya mtu wa tofauti duniani, wa tofauti, wa tofauti. Usifikiri tu watu wanasema sijawahi kuona mchungaji kama wewe. Hawasemi tu, ni kwa sababu tumekosa aina hii ya watu duniani. Na nimekwambia ukiwa ni mtu wa aina hii, Mungu haoni haya kuwekeza vipawa vyake vyote ndani yako. Haoni haya kuwekeza kama ni unabii, yani vyote vyote, kwa sababu Mungu alitaka uwe na vipawa vyote. Mungu hakutaka tu uwe wewe nabii, wewe ni mwalimu, no. Alitaka uwe na vipawa vyote kama Yesu alivyokuwa au kama Paulo alivyokuwa. Paulo hata kama alinenwa kwamba ni mtume, lakini pamoja na hayo Paulo alifundisha maeneo mengi, alikuwa anaimarisha makanisa. Kuna maeneo alikemea, basi tungemuita mwinjilisti. Kama ni unabii, vitu vijavyo alikuwa anavijua, kuyajua mambo yajayo ndio unabii. Kuongea yaliyoko kwenye mawazo ya Mungu ndio unabii huo, kuwa kinywa cha Mungu. Nachojaribu kuongea nini? Kwamba mimi najaribu hapa katikati zilipitapita pesa kwenye mikono yangu kama 500,000 hivi, lakini nilikuwa najaribu kuona kwamba sikumbuki mara ya mwisho nilienda dukani lini kununua soda, na sikumbuki kama nilishawahi ingia buchani, sababu mimi niko Dar es Salaam hapa, lakini toka nifike Dar es Salaam sikumbuki kama nishaingia buchani kununua nyama. Siongei ili nijivune, naongea ili kwamba nikuambukize hii roho, nikuambukize roho ambayo inaamini heri kutoa kuliko kupokea. Naongea nikuambukize hii roho. Hii roho mimi sio ya kwangu, sio ya hii roho mimi sio ya kwangu, uelewe, sio ya kwangu, sio ya kwangu. Mimi nimeambukizwa na Mbarikiwa hii roho, hii roho. Lakini hii roho hata Mbarikiwa naye ameambukizwa kwa kumsoma sana Paulo, kwa sababu nampenda sana babangu Mbarikiwa. Anasema katika watu ambao anawaangalia sana kuna Paulo, kuna Daudi. Na mimi nikasema wakati namwangalia Mbarikiwa, basi na hao watu niwasome sana kwenye Biblia, nimsome sana Paulo, nimsome sana Daudi, mtu aliyedhamiria kumshangaza Mungu. Hivyo wewe unaonaje hiyo? Yaani mwanadamu anadhamiria kumshangaza Mungu. Mungu anashangaa kwamba Daudi unakuwaje? Unakuwaje una shukrani kiasi hichi? Mungu anashangaa. Mpendwa, how do you feel? Unajisikiaje kama ungekuwa ni wewe? Mungu anashangaa jinsi ambavyo unamrudishia shukrani. Lakini tunaishi kwenye dunia ambayo wanadamu wengi, iwe kwa Mungu, iwe kwa wanadamu wengine waliowasaidia, hawana shukrani. Mimi nataka niwe ni mmoja kati ya mtu, iwe ni babangu Mbarikiwa aliyenisaidia, nitamshangaza, na iwe ni Mungu aliyenisaidia hivi, nitamshangaza. Najua safari hii ya kuwa mtu wa kipekee katikati ya mamilioni ya watu na mabilioni ya watu duniani ni safari ambayo inakuwa ina mapambano makali, kwa sababu inakuwa inajulikana utatokea mahali ambapo utakuwa ni nyota unayeng'aa, wewe ni wa pekee. Vitu vya kipekee huwa vinachelewa kujulikana, na vitu vya kipekee huwa vinachelewa kujulikana, vya kweli na vya kipekee, sio vya kipekee afu vya ovyo. Vya kweli na vya kipekee huwa vinachelewa kujulikana, lakini vikijulikana huwa vinang'aa kwa mng'ao halisia. Sasa nasikitika kwa sababu ya kuwa na watu ambao they are not able, yani kusacrifice maisha yao, hawako tayari. Mimi na thubutu kusema kwamba my mother, you are one among very genius woman in the world.
Naweza nikasema hivyo. Kuna moja kati ya posti mama yangu Salome alishawahi kuposti Facebook, akazungumza mwanamke mwenye hekima. Lakini mimi nasema mama yangu ni moja kati ya mtu genius sana, kwa sababu ulikubali kuishi maisha dhaifu. It's not easy mpendwa, sio rahisi unafikiria wewe kuona mamilioni ya pesa yanapita mkononi mwa mtu alafu nyumbani mnakula nyanya chungu na maharage. Sio rahisi. Sio rahisi, yani sio rahisi, kwa sababu lazima huenda kuko kuna maneno ya kwamba ndo ni kama umefanya wa nyumbani kwako ndo kama misukule, yani wao ni kama umeweka ndo kama misukule hivi, kwa sababu unapata mali afu wao wenyewe hawafaidiki chochote, ni kama wao wanakula vyakula dhaifu. Lakini ndicho kitu kilichomfanya Baba Mbarikiwa sasa awe ni mbarikiwa, asiwe tu mbarikiwa kwa sababu ya jina alilopewa toka anazaliwa Nsajigwa. Sasa hivi ni kweli hata mataifa wanasema wewe ni mbarikiwa. Watu wengine nikiwemo mimi nilianza kuhisi hivi, ili mbarikiwa, ili jina alijipa alipoanza kuhubiri au ndo jina lake? Lakini kumbe huenda toka anazaliwa wazazi wake walijua ya kwamba huyu ataitwa Mbarikiwa. Kwa ndo maana hata walimpa hilo jina la Nsajigwa toka akiwa mtoto, kwa maana ya Kinyakyusa, Kiswahili ni Mbarikiwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kwamba siongei kujivuna kwamba nilipata pesa kiasi hiki nikakitumia kwa ajili ya Mungu, na nilivyokitumia kwa ajili ya Mungu sikula nyama wala sikunywa soda. Siongei kujivuna au kuonekana najitoa sana kwa ajili ya Mungu. No. Moyo wangu haujawahi kudhamiria kujiona ni wa juu. Mimi ni wa chini sana, na ni mtu ambaye moyo wangu una lengo na nia ya dhati ya kujifunza kwa siku zisizojulikana. Yaani hata nisingepewa kuhubiri kwa siku zisizojulikana, sina shida. Yani moyo wangu unasikia amani kujifunza, kugeuka. Mimi kikubwa nijifunze, moyo ubadilike, niishi mle basi. Hicho ndo kikubwa. Nachojaribu kuongea na wewe ni nini? Ni kwamba nachojaribu kuongea na wewe ni kwamba mimi siongei ili kwamba nionekane najitoa kwa Mungu. Amna, afu mimi sio mtu wa kujionyesha. Sio mtu wa kujionyesha kabisa. Hata nikikwambia kwamba nina mpango wa kumshangaza babangu aliyenisaidia na Mungu, sio kwamba nitamshangaza kwa kujionyesha, kuja kutangaza kwa watu, jamani mimi nimemsaidia mchungaji. Hapana, mimi najua mpaka mimi nimepatikana amepoteza mamilioni ya pesa, pesa nyingi sana. Hata kama hakupoteza kunisaidia mimi, lakini alipoteza kutafuta angalau nafsi moja itakayoelewa nia yake. Kwa hata kama sijaelewa nia yake sawa sawa, lakini huenda alipoteza pesa nyingi ili apate mtu mmoja. Na Mungu huwa anaangalia uwezo wako wa kupoteza vingi ili angalau hata umpate mmoja. Kama ambavyo yeye mwenyewe anasema katika Yeremia 5:1 kwamba zungukeni huku na kule katika njia za Yerusalemu, katafute mtu mmoja atafutaye kwa haki. Mimi sio mkatafute mtu mmoja atafutaye kwa haki, lakini najua alizunguka huku na kule, alitafuta njia moja na nyingine ili akatafute mtu mmoja awezaye kuielewa nia yake. Najua wako wengi, lakini mimi na fight kuelewa nia yake. Kwa hiyo mimi hata nikija kusema ni msurprise kitu, sitamsurprise kwa maana ya kujitangaza, no. Sadaka ya kweli huwa inatolewa kwa siri, na ni moyo wa mtu ndio ambao unajua kwamba nimetoa sadaka. Ila wema ambao huwa tunafanya, huwa tunawaambia watu kwamba nimefanya wema 1 2 3, ili kwamba wale watu na wao wajifunze kufanya wema, kwa sababu maisha ya wema ni maisha ambayo yatakuacha ni mzito kwenye mioyo ya watu, ni mzito kwenye moyo wa Mungu, kwa sababu Mungu ni watu. Yaani huwezi ukasema wewe unamwabudu Mungu wakati huo watu tu unaoishi nao ni watu ambao unawachukiza. Huyo sio Mungu. Mungu ni watu. Ndio maana ikaandikwa kwamba utasemaje unampenda Mungu siyemuona yuko mbinguni wakati hawapendi majirani zako? Mungu ni watu. Na ndio maana kuna haja hata kama jirani zako hawajaokoka, Uwe tu unajua kwamba hawa watu wanatakiwa wabadilike, kuna haja ya kushirikiana nao kwamba ndugu, hebu fikiria kuwa kama mimi, mbona haya maisha ni mazuri? Kwa sababu yule mtu akibadilika akanufaika vile anapobadilika. Mungu hafurahi tu kwa sababu ameokoka. Mungu anafurahi kwa sababu yule mtu anapata raha. Yaani watu wanapopata raha kwa sababu yako, vile Mungu anafurahi sana. Na Mungu anafurahi watu kupata raha kwa sababu yako. Haoni haya kuwekeza neema juu yako na kuwekeza namna nyingi ambazo zitafanya hata wewe mwenyewe uone duniani sikupotea kuishi. Raha ambayo unaona Mbarikiwa anasema nina raha kuliko yenye pesa, sio raha inayotokana na pesa. Ndio maana anasema nina raha kuliko yenye pesa. Ile ni raha inayotokana na mtu kuwa ameafyeka au ameangamiza maisha yake kwa ajili ya Mungu. Ndio ile raha inapatikana pale, mtu kuwa ameafyeka au ameangamiza maisha yake kwa ajili ya Mungu. Sasa najaribu kuongea kwamba ni kweli unavyotaka kumsurprise Mungu ni vitu ambavyo unatakiwa ufanye kwa siri, lakini wema ambao huwa tunafanya, yani mimi hakuna kitu yote naweza nikafanya nikaenda eti kuambia watu kuna kitu nimemfanyia hiki mchungaji. Mchungaji amefanya vingapi? Amepoteza pesa ngapi kwangu? Nikafanya kitu ati unasema nimemfanyia hiki mchungaji. Hata unavyoweza ukafanya ni shukurani tu, kusema siwezi kulipa gharama ulizozitoa kwangu, lakini ni shukurani kwamba hizi ziwe alama ya shukurani, alama ya shukurani, lakini bado hazitoshi. Kwa hiyo ninachojaribu kuongea ni kwamba mimi hakuna kitu nitafanya kwa matangazo, labda in case ikitokea yeye mwenyewe kikamsurprise sana akapenda kutangaza in case, lakini napo nisingependa, hata ikitokea nije kufanya kitu chochote nisingependa kitangazwe. Sijui kama babangu atanisikia au la, lakini vyovyote vile najaribu kuambia kwamba hii roho ya kuwa unaangamiza maisha yako kwa ajili ya watu wengine ni roho ambayo watu wanaweza kukucheka, kuonekana jamani, kama yeye mwenyewe hajijali na vitu vingi, lakini naamini ni mmoja kati ya mtu ambaye utakuwa mzito sana duniani. Tunasoma historia za kina Paulo hazifutiki mpaka leo, lakini hebu sikia maneno walioyasema kina Paulo katika Matendo 20 mstari wa 32. Anasema basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambao laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu. Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Mikono yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu na ya wale waliokuwa pamoja nami. Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Haya ndiyo maneno ambayo mimi naishi kwenye haya. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Kuna wakati ni kweli tunapewa vitu na tunavipokea vingi tu, hata mimi mwenyewe babangu, yani sio tu wakati naanza imani, hata sasa tunapewa vingi tu na tunavipokea, lakini bado ili andiko linakuwa linapiga kengele kichwani, heri kutoa kuliko kupokea. Kupokea si shida, ila wakati mwingine huwa tunapewa vitu ili vitu boost tufike hatua ili na si tutoe. Lakini huwa kuna wengine ni wale ambao changu changu chako changu, yani yeye vyote ni vyake, ila yeye kuvitoa kuwasaidia watu, nikwambie utachukua muda mrefu sana. Ni kweli neema ya Mungu ina njia nyingi za kuzipata. Yani kuna mwingine yeye ni kwenda tu mfungo kavu nne kavu anatoka, nne kavu anatoka. Ni kweli utakuwa na uwepo na nguvu ya Mungu utaangusha mapepo, ila ile ni nguvu ambayo haitadumu, kwa sababu nne kavu kwenda nazo kila siku na wakati utachoka, ni nguvu ambayo haitadumu. Nguvu inayodumu Wenzako hatuendi hizo kavu kavu nyingi. Wenzako tunafanya wema mwingi, tunafanya wema mwingi, wema mwingi. Yani utakatifu ni kutenda sawasawa. Kutenda sawasawa ndio utakatifu, ndio haki. Kutenda sawasawa na kuwapendeza watu, sio kutenda sawasawa wakati huo unawakwaza watu. Ni kutenda sawasawa na kuwapendeza watu. Wenzako tunajaribu kutenda sawasawa na kugusa mioyo ya watu. Mpendwa, njia ya kugusa mioyo ya watu ni njia ambayo itawekeza neema, itafanya wale watu wakusikilize hata kama hutahubiri kwa nguvu na kwa mkazo wa kiinjilisti. Wale watu watakusikiliza kwa sababu wataona ulivyo sacrifice maisha yako kwa ajili yao. Kama wewe ni mhubiri unanisikiliza, kuna kundi la watu unawalea, jitahidi usacrifice maisha yako kwa ajili yao. Ni heri usio unakula vyakula vya ubora, ila usacrifice maisha yako kwa ajili yao. Utakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye utasikilizwa kirahisi sana. Nakupa hii ni technique, ni secret kwamba kwa nini mimi washirika wangu hawanisikilizi? Hawakusikilizi kwa sababu wanakuona wewe ni muhemea tumbo. Muhemea tumbo wewe, hakuna ambacho unahemea ili wao wafaidike. Muhemea tumbo. Neema Kristo Yesu pamoja nawe. Amen.